E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na huyu jamaa ambaye aliweza kuponda biashara ambayo anaifanya Mange Kimambi kwa kuambia watu kwamba watu wanashindwa kufanya vitu vya maana mtandaoni, kazi kusubiria connection kwa Mange Kimambi na kuamua kupoteza shilingi 2,000 kwenda kujiunga Mange Kimambi app ili kufuatilia umbea kuliko kwenda kujiunga bando wakafanya vitu vya maana mitandaoni kama kwenda Google na kuangalia connection mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana, ile kauli ikawa imemkata sana, ikawa imemkwera huyu jamaa kuongea hivyo kwamba bwana, watu wanashindwa kufanya vitu vya maana wanakalia connection za Mange Kimambi. Jamaa alisema hivi.
Kulalamika, oh mablaza hatusaidii, alafu wanakuja kulalamika, oh mablaza hatusaidie, wako Ulaya hatupi connection. Connection za nini? Connection unazipata kwa Mange Kimambi huko, hizo ndo connection zako. Endelea tu na connection zako hizo. Yaani unashindwa kutumia bando lako kuingia Google kutafuta michongo ya maisha yako ya baadaye, bali umesimama kwenye udaku. Endelea tu.
Unaona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo jamaa aliweza kuzungumza kwamba bwana, watu unakuta wanalalamika, oh, mko Ulaya mtupi connection na nini alafu watu wanashindwa kufanya vitu vya maana wanakalia umbea na kulalamika kwa watu ambao wako juu. So wanawambia unataka connection gani? Connection sikilizia kwa Mange Kimambi. Wewe umejiunga Mange Kimambi kwao, manake hivyo akawa na wachana watu kwamba bwana, mnalalamika mpewi connection wakati hamjishughulishe kufanya vitu vya maana, amekalia umbea. Sasa Mange Kimambi akaja akasema akamchafua huyu jamaa kwamba bwana huyu jamaa bwana, kumbe anazungumza hivyo wakati kumbe yeye yuko Ulaya huko, lakini analelewa na analelewa na bibi. Unaona bwana, analelewa lakini analelewa na bibi. Na Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba ila Watanzania ni watu wenye roho mbaya sana. Yaani kuna watu wanaumia sana kuona Mange Kimambi anatengeneza hela kwenye app. Lione pua kama ngumi, lenyewe lipo Ulaya linalelewa na bibi la kutisha, alafu linawasema watu kutumia buku mbili kwenye app. Lenyewe siku nzima linachezea video games, usiku linachezea nywele za sehemu za siri zenye mvi. Anasema kwamba alafu linajiona lina akili ya maisha kushinda wengine. Nikome mbwa wewe, fanya yako, wacha wivu na mimi. Kila mtu ana kipaji, ana njia yake ya kutafuta pesa. Kama wewe ulivyoamua kutafuta pesa kwa mnyonya huyo kikongwe, na mimi pia ndo nimeamua kutafuta pesa kwa umbea. Muone na pua yako pana kama sketi ya solo. Yaani kufika Ulaya ndo ghafla unajikuta una akili za maisha. Tena Ulaya yenyewe ya kuishi kiutumwa kwa kunyonya bibi kwa kunyonya kibibi kila siku ili upate kuishi Ulaya ni mateso tosha isee. Na hivyo vizee vinavyopendaga kufanya mapenzi kama na kuona unavyopindishwa unavyopigishwa gemu mara nne kwa siku, la sivyo unarudishwa kijijini kwenu. Anasema kwamba picha ya pili ni yeye na bibi lake la kutisha linaomlea kabla hajamliwa na kibibi kunyoa marasta yake. So maana yake mara ya kwanza huyu jamaa Mange Kimambi anakuambia alikuwa rasta, lakini sasa hivi kashanyoa na huyu bibi ndo aliyemwambia anyoe. Kwa sababu kwamba mbona slide namba 2 ana rasta? Yakaja Mange Kimambi akamjibu kwa kumwambia kwamba yes, alikuwa na rasta zamani. Kibibi kikamwambia akate rasta maana alikuwa anaonekana anaongozana na mvuta bangi. Yakaja akasema du kama Dulla Makabila na Zailisa. Yakaja akasema ila Mange Kimambi kama ulikuwepo wakati anakatazwa kufuga hizo dread. Yakaja akasema rasta kakata juzi tu, huyo hata mwezi haujafika. Yakaja akasema kwamba uliyajuaje yote hayo? Au ni kibenteni chako nini? Yakaja akasema pia kwamba aisee wa Bongo tuna kazi aisee. Mtu kaelimisha kuhusu rasta, kwamba mtu kaelimishwa kuhusu rasta Alafu eti mbona ana rasta. Slide ya pili anasema kwamba hata kama wangapi wanakataga rasta, anasema kwamba hapana, kwa kweli wabongo tuna shida. Yakaja akasema pia kwamba wanaonaga kufika Ulaya wao ndo kila kitu eh. Huyu akaja akasema pia kwamba jifunze kusoma mpaka mwisho ndipo ungelewa. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo jifunze kusikiliza hiyo video uelewe alicho comment. Okay. Yakaja akasema da, huyu kaka anakaa eti anaonekana choko sana. Huyu akaja akasema kama michongo ingelikuwa kwenye Google basi kila mtu angelikuwa nayo. Huyu akaja akasema si ndo hapo watu wananikeraga kujifanya wako serious Google kwenye Google kwenyewe wanaposti wakina Mange Kimambi hao hao. Yakaja akasema ujuaje mwingi kumbe bule. Huyu akaja akasema yeye atuambie hiyo Google imempa mchongo gani zaidi ya kwenda kulelewa huko USA, ndo anatuona sisi hatujielewi aisee. Kwa sababu kwamba ndicho anachosema sasa kwamba sasa hamtafuti ndio maana unaamini hamna. Ni kweli opportunity zipo Google na YT, hasa kwamba wekeza huko kwa wiki moja tu uone. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye kuchezea nywele za sehemu za siri halafu za bibi kizee wa kizungu inakuwaga kama zinakuwaga kama njano njano fulani hivi. Yakaja akasema pia kwamba umejuaje kama zinakuwaga za njano? Kwa sababu kama nina video za mama wa kizungu. Yakaja akasema pia kwamba kwani kaongea kwa ubaya hapo dada Mange? Mbona naona kama amekupatia tu promo. Nafikiri umemuelewa vibaya. Ni kama vile wasanii sasa hivi wanavyoweka app yako kwenye nyimbo zao, au vile wewe ukisema Watanzania wanapenda umbea. Na yeye pia alikuwa anajaribu kuonesha ni kwa kiasi gani vijana wa Kitanzania wapo tayari wakose connection zingine, lakini sio connection za kwenye app yako. Sasa kwamba mrudie kumsikiliza utamwelewa na utamchukulia positive. Na huyu akaja akasema pia kwamba mwenyewe kama niliona hajakosea, kwa sababu kwamba ni kweli, kasema ukweli kabisa, kwa sababu wabongo wengi wanapenda kufanyiwa vitu rahisi kwa sababu ya uvivu wao wa kujituma, na ndio maana anasema watu wanapenda sana umbea kuliko kutafuta njia za kwenye mafanikio.
We're gonna be two hearts running wild.